Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan tayyiban kathiran mubarakan fih, mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wa ahla al-majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd, la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kama kawaida yake ni kipindi kinachotupa fursa ya kukumbushana, kuelekezana na kuulizana mambo mbalimbali. Kama kawaida tuna maswali ambayo yalibaki katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo leo moja kwa moja tutaanza na maswali ambayo tuliyabakisha. Lakini napenda kuwakumbusha tena watazamaji wetu, swala la simu bado ni swala ambalo inafaa tukumbushane mara kwa mara. Mtu anapopiga simu awe makini na sauti ya TV yake. Sauti ya TV ikiingiliana na simu yako, kunatokea hali ya kutoelewana au mawasiliano kuwa mabaya na kusababisha tusiweze kufahamiana vizuri. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unapunguza sauti kabisa au unaizima kabisa au unatoka unakaa mbali sana na TV yako, alafu ndo unazungumza moja kwa moja. Na swali letu la kwanza ni swali la ndugu yetu Saidu Hassan, ambaye yeye anataka kujua, je, kusoma dhikri huku akili inawaza mambo mengine, malipo yake inakuwaje? Ndugu yangu Saidu, takriban maswali yake yote aliyouliza ameuliza kuhusu upande wa malipo. Malipo yake inakuwaje? Malipo yake kama tutakavyoona katika maswali mengine. Mimi nafikiri cha muhimu sana ndugu yangu Saidu ni kujua, je, hiki nikikifanya kinakubalika ama hakikubaliki? Nikikifanya hiki kinafaa ama hakifai? Ili uweze kuacha kile kisichofaa ufanye kile kinachofaa. Masala ya malipo unamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye atakayetulipa katika yale ambayo tunayafanya. Kwa hiyo katika swali lako ni kwamba Muislamu anatakiwa anapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aina mbalimbali za adhkari, anatakiwa moyo wake ajitahidi moyo wake uwe hadhir. Simtaje Mungu huku moyo unaogelea kwenye mambo mengine na huku unaendelea eti kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema kweli hapa kunakuwa kuna tatizo na ni jambo ambalo limekemewa sana. Limekemewa katika Qur'an, limekemewa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu Muislamu, sio sikusudii ndugu yangu Saidu. Saidu ameuliza tu swali. Ndugu yangu Muislamu, unapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapoingia katika dhikri, basi jitahidi. Tunajua mambo ya dunia yako mengi, wakati mwingine inakuwa tabu kuwa moyo kuwa hadhir kwa 100% kwa sababu ya matatizo ya kimaisha. Unamtaja Allah huku vitu vingine vinaingia. Kinachotakiwa ni wewe ujitahidi. Jitahidi kadiri ya uwezo wako kuhakikisha kwamba moyo wako unauweka pale ambapo unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukitoka jaribu kuurudisha, ukitoka urudishe, kataa kutoka. Hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Na tumefundishwa vile vile kwamba katika amali bora ambazo mja anazifanya ni zile amali ambazo zinakuwa na mvutano.
Mvutano wa mtu na nafsi yake, kwamba nafsi inakupeleka huku, wewe unailazimisha kuirudisha pale ambapo panatakiwa. Hii inakuwa ni moja katika aina za amali bora. Kwa hiyo Muislamu haruhusiwi kujiachia wakati anamtaja Allah akawa anaogelea kwenye mambo mengine, akili yake inaogelea huko huku anaendelea kumtaja Allah. So kweli hii itakuwa ni kosa na halikubaliki. Na vitu kama hivi unaweza ukaona ishara, japokuwa swala la mtu kwamba sasa hivi yuko hadhir au hayuko hadhir, hii ni siri ya mtu na Mola wake, sababu hawezi kuingia kwenye moyo wa mtu ukajua sasa hivi yuko hadhir au hayuko hadhir. Lakini kuna vitu vinatoa ishara kwamba huyu mtu hayuko hadhir. Kwa mfano, mtu mwingine, mtu ana watu kwenye michezo yao, mtu anacheza drafti huku anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ameshika tasbihi huku anapeleka vidole huku anatia stori za mpira. Yani kabisa ni uongo kwamba huyu mtu anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni vitu kwa tuwe navyo makini. Ukiamua sasa unafanya dhikri, fanya dhikri. Na hata ukifanya dhikri zile za kawaida huku unaendelea na shughuli zako, jitahidi kwamba yani akili yako isiende mbali na ile dhikri unayoifanya, kwa sababu ziko shughuli nyingine unaweza ukazifanya na huku ukamtaja Allah na moyo wako ukawa uko hadhiri katika vile unavyomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kiasi tu cha Muislamu kujitahidi na kujipatiliza. Naam, swali la pili Bwana Saidu anasema, je, mtu kusali kisha akatoa salamu bila dhikri, bila dua, sala yake italipwa? Bado ndugu yangu Saidu amerudi pale pale kwenye malipo. Swala inafunguliwa kwa takbiratul ihram na inafungwa kwa salamu. Kwa maana mtu anapoingia ndani ya swala, swala inaanzia pale anapoleta ile takbiratul ihram ile ya kwanza kabisa ile. Hapa ndo mtu anakuwa ameingia ndani ya swala. Ataendelea ndani ya swala yake mpaka akifikia mwisho, akitoa salamu, swala hapa imekwisha. Sasa swala yake itakuwa imelipwa ama haikulipwa, hii ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayejua kwamba mja wake hapo atamlipa ama hatomlipa. Lakini cha msingi Muislamu ni kile tulichokizungumza katika swali la kwanza. Hamisi, salamu alaikum. Samahani. Ndugu yangu mtazamaji, swala hapa linakuja lile lile kwamba je, swala umeiswali ilivyotakiwa au umeiswali kinyume cha ilivyotakiwa? Hiki ndio kitu ambacho wewe unatakiwa ukitafute. Ikiwa swala umeiswali kwa mujibu wa mafundisho kama ilivyoelekezwa, basi wewe kilichobaki hapo ni kumtegemea Allah na kumuomba Mwenyezi Mungu akulipe. Ama je, utakuwa umepata malipo au kupata malipo, hiyo ni siri yake Allah. Lakini sasa Sheikh Saidu yeye anazungumza kwamba mtu ameswali baada ya swala hakuleta dhikri wala hakuleta dua. Tumesema malipo ya swala ni ya swala na malipo ya dhikri ni ya dhikri. Ni vitu viwili tofauti. Japokuwa kuna adhkari zinazokuja baada ya swala ambazo kwa vyovyote malipo yake yatahusiana na swala, lakini sio yale malipo ya swala yenyewe. Kwa sababu Muislamu akimaliza kuswali anaweza akatoka hata asilete dhikri, japokuwa sio bora. Salim, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Naam ndugu yangu, karibu.
Mimi na maswali mawili leo.
Ndio bwana, la kwanza.
Manake siku ya Jumatatu kulikuwa na mfululizo wa maswali yanayohusu watoto waliozaliwa nje ya ndoa.
Ndio.
Sasa Sheikh, mimi nauliza,
Ndio.
nitakurudisha kidogo nyuma katika maswali yale yaliyopita ya siku ya Jumatatu.
Ndio, ndio. Hamna wasiwasi.
Swali langu la kwanza Sheikh ni kwamba kama mtu kapata mtoto nje ya ndoa na yeye ana uhakika hasa makini kwamba mtoto huyo ni wa kwake. Sasa na kwa ajili ya kutaka kumlea huyo mtoto ikabidi waoane, wafunge ndoa, ndoa ya mkeka kama inavyojulikana kwa watu wa Tanzania huko. Na sasa ikabidi wafunge ndoa, na baada ya kufunga ndoa sasa swali langu kwamba huyu mtoto
Ambaye amempata nje ya ndoa, anataka kumlea, akaamua kufunga ndoa na mama yake.
ambaye amempata nje ya ndoa, na ndoa hiyo ni ndoa ya mkeka. Sasa swali langu ni kwamba
Ndio.
yani huyo mtoto anaweza kurithi yani na akapata haki zake sawa na mtoto mwenzake, mtoto ambaye amezaliwa kihalali.
Umekuelewa hapo? Swali limeishia hapo, sio? Kwamba swala ni kwamba anaweza kurithi mtoto.
Anaweza kurithi au anaweza akapata vyote ambavyo kama vile ni mtoto halali. Au umenielewa?
Nimekuelewa vizuri ndugu yangu?
Na swali la pili, je, hiyo ndoa ya mkeka inaweza kuhalalisha watoto wengine ambao watakaozaliwa baada ya kufunga ndoa hiyo ya mkeka?
Ndio. Kwamba ndoa ya mkeka inasihi kiasi ambacho watoto watakuwa halali watakaozaliwa ndani ya ndoa hiyo. Nimekuelewa.
Sawa.
Una jingine?
Basi hamna, ndio hilo hilo Sheikh.
Okay, inshallah, shukran. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, si vizuri Muislamu kuswali haraka haraka na kuondoka bila kuleta dhikri au kuleta dua. Ni vizuri mtu baada ya swala akaleta zile adhkari za swala na akaleta na dua. Lakini pia inaruhusiwa kama Muislamu umeswali katika mazingira ambayo una shughuli zimekubana na nini, una mambo unaona ukikaa kwa muda yataharibika, kuna adhkari zile za mwanzo tu, zile za mwanzo zile baada ya swala, kuna adhkari ambazo hazichukui hata dakika mbili. Tulizana kidogo uzifanye tu, au kama itakuwa kabisa huko katika hali ngumu, basi unaweza ukazifanya huku umesimama unatoka. Lakini tu cha msingi hakikisha kwamba baada ya swala unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhikri zile zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikitokea kwamba mtu hizi hakuzitaja kabisa, je, swala yake italipwa? Swala haina matatizo, bora kama itakuwa imeswaliwa kwa mujibu wa taratibu, itakuwa hiyo swala imesihi, na kama imesihi tunataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atampa malipo. Lakini kwa mtu ambaye alijishughulisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya swala yake na kuomba na dua, ni tofauti na mtu ambaye baada ya swala tulinyanyuka akaondoka. Swala ni kuzidiana katika masala haya. Naam. Nani? Kamau, salamu alaikum.
Samahani. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yangu, swali lako?
Ndiyo bwana, swali langu mimi, kuna aya kwenye Qur'an tunaisikia
Ndio.
inasema hivi: wala taridhu alyahuda wala nasara hata tattabiu millatahum. Sasa katika aya hii mimi kama mimi nilikuwa naona hivi kwamba Mwenyezi Mungu akasema hawatoridhika Mayahudi na Manaswara mpaka tufate mila yao.
Ndio.
Na mimi ninavyojua, kwa kujua kwangu mimi au kusikiza mashehe wangu, mila ni dini,
Ndio.
kama vile wasema mila abaukum Ibrahim, kwamba mila ya baba yenu Ibrahim.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufahamu wangu kwamba mila ni kama dini, mila ni dini.
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu amesema hawatoridhika Mayahudi na Manaswara hata tatabiu millatahum. Je, Mnaswara akiridhika na sisi Ina maana tutakuwa tumemfuata dini yake au itakuwaje? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hawatoridhika na sisi mpaka tufuate mila yao. Ina maana wakiridhika na sisi tumefuata mila yao.
Kwa hiyo una wasiwasi kwamba ikitokea tu ridhaa ya jamaa na ridhaa unaipima kwa vipi ndugu yangu Kamau? Oh, Kamau naona ameshatoka. Inshallah swali lake limeeleweka. Naam, swali la tatu la ndugu yangu Saidu anasema inakuwaje umechelewa jamaa alafu ile kuunga jamaa kwa kumgusa mtu begani, jamaa hii malipo yake inakuwa sawa na ile iliyoswaliwa kwanza na imamu? Bwana Saidu bado yuko kwenye malipo. Kwanza kabisa swala ya jamaa ina umuhimu mkubwa sana katika Uislamu, mkubwa mno, kiasi ambacho hata wanawachuoni wametofautiana katika kuelezea uzito wa salatul jamaa. Lakini kauli ya chini ni kwamba salatul jamaa ni sunna muakkada, ni sunna iliyosisitizwa. Na kauli ya juu kabisa kwamba salatul jamaa ni fardhu ain kwa kila Muislamu mwanamme. Kwa hiyo unaona hapa jinsi gani wanawachuoni walivyotofautiana. Hii yote ni kulingana, kila mmoja ameuangalia ule umuhimu wa salatul jamaa kivyake. Sasa ni vizuri Waislamu wakajitahidi kwa upeo wa nguvu zetu, kila mmoja ajitahidi kuswali salatul jamaa. Wanaume, wanawake wanaruhusiwa kwenda kuswali jamaa msikitini, lakini bora kwao kuswali nyumbani. Ikitokea mtu amechelewa jamaa akafika msikitini akakutana na jamaa nyingine, au akamkuta mtu anaswali akaamua kutengeneza jamaa nyingine, kitendo cha kumgusa bega mtu ni kitendo ambacho hakina mashiko yoyote katika mafundisho ya dini, zaidi tu ya kwamba watu tu waliona kwamba kumpa taarifa ile, kwa sababu kuna watu wengine akiswali hatoi sauti kabisa, kimya kimya. Sasa maamuma anahisi kwamba mimi nikiwa hapa nyuma sitosikia imamu wangu kwamba amekwenda rukuu, amekwenda sujud. Kwa hiyo anampa ishara kwamba mimi nakufuata. Nafikiri hii ndicho kitu kinachomaanishwa na kile kitendo cha kumgusa bega. Sasa kitendo hiki mimi sijaona mafundisho yake kwamba Muislamu akifika amguse mtu bega, ni kitu kimekuja tu nafikiri kwa akili za watu. Sasa je, hukumu yake nini? Mtu anapokuwa anaswali anatakiwa kuwa ndani ya khushu, anatakiwa awe na unyenyekevu. Kitendo cha kumgusa kinaweza kikampotezea kitu fulani katika swala yake. Sasa ni vizuri mtu Muislamu kama anataka kumfuata mwenzake, msimamie tu karibu. Ukimsimamia karibu anajua kwamba huyu ni mtu ananifuata. Na ndivyo tulivyofundishwa, kama mko wawili mnasimama sawa sawa, au baadhi ya maimamu wanasema unasogea nyuma kidogo, lakini ni karibu ile ile. Kwa sababu ndani ya madhehebu ya Imam Shafi'i kwamba imamu anatakiwa asimtangulie imamu wake katika kusimama. Kwa hiyo ni kidogo tu, yani hivi, yani kama dole gumba hivi na nini, yani viwe imetofautika kwamba imamu yuko mbele, lakini si kwa maana kwamba mmoja yuko kule mmoja yuko huku. Kwa hiyo ukimsimamia mtu hapa begani, maana yake tayari huyu mtu atajua huyu mtu ananifuata, hakuna haja kumgusa bega. Ama malipo italipwa kama ile malipo hatuwezi kuyajua kwamba malipo yatakuwaje, lakini ubora salatul jamaa ambayo imeswaliwa na imamu, yule imamu ambaye ni ratib pale katika msikiti, hii ndiyo jamaa ambayo ni bora kuliko jamaa nyingine yoyote itakayoweza kuswaliwa baadaye. Hivi ndivyo wanaochuoni wa Kiislamu wanavyotueleza katika masala haya. Na masala haya ya je, inafaa kuswali jamaa baada ya jamaa ya kwanza, ni masala ambayo vile vile wanaochuoni wameyazungumza na misimamo iko tofauti. Baadhi ya wanaochuoni wanasema kila watu baada ya jamaa ya kwanza kila mmoja aswali kivyake, wengine wanasema hapana, inaruhusiwa, na watu wote wanategemea hoja za kimafundisho ambazo wamezipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja kulingana na ufahamu wake alivyozifahamu. Kwa hiyo hii sio mahala pake hapa, lakini nataka tu kutanabaisha kwa sababu ni masala ambayo yanahusiana na swala hili. Na swala jingine la ndugu yangu Saidu ni kwamba je, mtu unaweza kuomba dua bila kunyanyua mikono? Mtu unaweza kuomba dua bila kunyanyua mikono, lakini vizuri ni ukiomba dua nyanyua mikono, isipokuwa zile sehemu ambazo imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua bila kunyanyua mikono, basi na wewe ni vizuri, ni sunna wewe kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitendo cha kunyanyua mikono ni kitendo ambacho kinaruhusiwa katika dua na ni sheria. Kisha anasema na kunyanyua mikono kwenye dua, alafu mwishoni dua, mwisho wa dua ukajifuta na mikono yako. Kitendo cha kujifuta na mikono baada ya dua hiki ni kitendo ambacho wanawachuoni wamekizungumzia, wengine wamedai kwamba ni sunna, lakini jambo ambalo hakuna ushahidi wa kutosheleza. Ummu Tilali, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Nauliza hivi, ikiwa kama mtu anaumwa, amekwenda hospitali, umempa dawa, lakini sasa zile dawa akizinywa zinakuwa zinamlaza mpaka anakuwa hawezi kuamka kusali alfajiri, anakuwa kila mara anachelewa kusali.
Naam. Naam.
Sasa vipi kuziacha dawa? Hawezi, na ndio hivyo zinamlaza, anakuwa anachelewa kusali. Sijui sasa.
Nimekuelewa. Na una swali jingine?
Shukrani.
Shukrani jazila.
Asante.
Okay. Naam. Kwa hiyo swali hili la kufuta mikono, kuna baadhi ya wanaochuoni wamedai kwamba ni sunna, lakini kama tulivyosema ni kwamba kwa mujibu wa wataalamu wa mambo ya hadithi za Mtume swalla sallam wamepingana na kauli hii ya kuona kwamba yale yaliyopokewa yakionyesha kwamba ni sunna hayakuthibiti, na wengine wamesema hii si sunna, ni bid'a, imezushwa, ni jambo ambalo limezushwa, na wengine wanasema si sunna wala si bid'a, ni jambo tu ni mubaha, ni jambo la halali ambalo kuna ruhusa tu ya asili, unaweza ukajifuta, unaweza usifute. Lakini masala ya kufuta mikono kwenye uso moja kwa moja baada ya dua, kitendo kikiambatana na dua, dua ni ibada. Kwa hiyo ukishaingiza kitendo cha kufuta mikono kikahusiana na dua, maana yake kitendo hiki cha kufuta mikono kwenye uso kimeingia ndani ya ibada. Swala lote la kiibada haliwezi kufanywa kwa mawazo ya watu wala kwa dalili za kwa ushahidi wa kuungaunga. Inatakiwa ushahidi uliokamilika. Kwa hiyo swala la kufuta mikono katika baada ya dua ni swala ambalo sio la, halina ushahidi wote katika sheria ya Kiislamu. Ama kunyanyua, hili ni jambo ambalo linaruhusiwa na lina ushahidi. Ndugu yetu Amran Hussein yeye anasema angependa kujua angependa kujua kuwa hukumu ya mtu anayesengenya, je, swala yake alafu je swala ya alasiri na sunna? Swali hili tutalijibu baada ya mapumziko mafupi.